Sisi ni Sukos Kova Foundation. Kilichofanyika leo ni uzinduzi maalum ambao tunaofanya. Sisi kazi yetu ni kusimamia, ni taasisi ambayo ya kiraia ambayo ni private, ambayo tunasimamia mambo ya usimamizi wa maafa na majanga. Baada ya kuona janga hili limejitokeza na rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kutoa mwito kwamba serikali pamoja na wananchi mbalimbali na wadau mbalimbali tushirikiane katika swala hili, tukaona kwamba tufanye hivyo, na tukamuona kiongozi wa Dalax akatuelewa. Baada ya kutuelewa akasema anatukaribisha. Kwa hiyo ni kwamba leo ilikuwa ni siku ya uzinduzi maalum wa operation, wa kazi ya kutoa elimu na uelewa kwa jamii. Safari hii tumeona tuanzie katika sekta ya usafiri, kwa sababu kama mnavyoelewa sekta ya usafiri ni nzuri, lakini pia ina mchango wake katika ili swala la corona, kwa sababu tatizo kubwa ni kwamba wale wote ambao wamekwenda wamegundulika Kenya na nchi mbalimbali za Afrika, unaambiwa kwamba walitoka nchi kama vile Ulaya au sehemu zingine. Kwa hiyo ina maana usafiri ulitumika kuja hapa. Hili la usafiri katika ma airport na mipakani, ili serikali inaendelea kufanya kazi vizuri sana. Lakini sisi tukasema kwa kampuni moja moja, kwa mabasi ni mengi, maelfu, serikali lazima na sisi tusaidie hapo, tutoe elimu kuhusu abiria na safari zao na madhara ambayo yanaweza kujitokeza aidha kwa wao kusambaza au kupata maradhi haya ya corona. Kwa hiyo tukasema kwamba kwa vyovyote, kwa mfano mtu akitoka nje, yeye mwenyewe au yule aliyemwambukiza atapanda basi. Akipanda basi ataanza sasa kwenda mikoa mbalimbali, wilaya mbalimbali, mpaka vijijini. Sasa ni vizuri tahadhari ikaanza kuanzia huku mabasi yanakoanzia Dar es Salaam, ili tuchukue tahadhari mbalimbali kama vile unaposhuka, kabla gari halijasafiri kwanza lisafishwe kwa madawa kama walivyokuwa wanafanya wenzetu kule China. Kuna vitu vingine lazima tuige kwa wenzetu ambao ili janga limewapata. Kuwe na dawa maalum, sanitizer, wanapewa wale nani hawa wa abiria. Pia kuna chombo cha kupima. Tukiona mtu anakohoa au ana dalili zozote anaweza akapimwa. Akionekana ana tatizo, homa imezidi 37, 38 mpaka 40 huko, anaweza akapelekwa wapi? Hospitali. Anaweza. Na pia tunamfundisha abiria kwamba aachane mambo ya kushikana mikono, ya kushake hand. Haya mambo hayafai. Mikono ndio balaa kabisa. Usijishikeshike usoni. Kila wakati unapojishika usoni, huu ugonjwa unaingia katika mdomo, pua na macho. Unaona? Hizo sehemu usipende sana kuzishikashika. Nawa kila baada ya saa moja. Hata kama unajiamini, lakini nawa, naweka, kuna dawa rahisi tu kama
Tunapeana elimu kwa kundi muhimu sana. Kundi kwanza la wasafirishaji, lakini kuna wasafirishwaji pia abiria, na kuna uongozi wasimamizi wa vyombo vya usafiri. Lakini pia nionyeshe faraja yangu ya kuwa na wenzetu kutoka chuo, kaimu mkuu wa chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Mimi niseme tu kwamba ugonjwa wa homa kali ya corona ni ugonjwa mbaya, na namna ya kujikinga ni kila mmoja atekeleze sehemu yake, wajibu wake, kama ambavyo imekuwa ikielekezwa mara kwa mara na viongozi wetu mbalimbali, hasa hasa Wizara ya Afya, viongozi kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Na mimi nishukuru sana taasisi ya Sukos Kova Foundation kwa kushirikiana na wadau wengine Dallas Alliance Club kwa kuitikia wito wa serikali kwamba ili tupambane na virusi vya corona lazima tuunganishe nguvu. Hatuwezi peke yetu. Kuna baadhi ya vyombo vya usafirishaji vimekuwa na msongamano mkubwa. Kwa hiyo katika hayo mazingira ya msongamano, uwezekano ni mkubwa sana wa kuambukizana. Kwa hiyo tusipochukua tahadhari ya namna ya kuepukana na virusi vya corona, homa kali ya corona, kwa kuzingatia yale maelekezo ambayo wenzetu wa wizara au sisi wataalamu wa afya tumekuwa tukiyatoa.
Mara nyingi maambukizi yanatokana na misongamano.
Usafiri ni eneo mojawapo ambalo linasafirisha watu wengi kwa wakati mmoja, lakini ni vizuri abiria wanaposafiri wawe na taarifa sahihi juu ya ugonjwa wa corona. Kwa wito wetu kwa makampuni ya usafirishaji kama ambavyo wameitikia Dalax, cha kwanza ni kunawisha abiria mikono kwa maji yanayotiririka na sabuni au yakiwa na sanitizer wakati wanapanda kwenye basi. Lengo ni kwamba abiria yule atakapokuwa anashika kwenye vyuma vya kupanda kuingia kwenye basi, mikono yake iwe imetakasika. Vinginevyo, kama abiria wa kwanza atakuwa na maambukizi, maana yake abiria wengine wanaofuata na wenyewe wanaweza kupata maambukizi. Kwa tunataka wamiliki wa vyombo vya usafiri watusaidie hilo, wawe sehemu ya kuzuia maambukizi kwa kuhakikisha kwamba abiria wote wanapoingia kwenye basi basi wamenawa mikono, lakini vile vile wanaposhuka wanawe mikono. Lakini si hilo tu, ni vizuri pia wamiliki kutoa elimu kwenye maeneo kama haya ya kusubiria, hizi lounge za abiria kusubiria, badala ya kuweka mziki, basi kwenye TV tuweke programu zinazoelimisha kuhusu corona, lakini vile vile tuweze hata kutumia maiki kutangaza na kuelezea kuhusu hatua wanazotakiwa kuchukua abiria, ikiwemo kutokushikana mikono, mtu anapopiga chafya au kupenga kamasi atumie kitambaa, anapokohoa afunike mdomo. Tunahitaji hiyo elimu itolewe wakati abiria wakisubiri kuingia kwenye basi, lakini vile vile wanapokuwa kwenye basi ndani mle, tunapoweka yale matangazo ya kuwakaribisha abiria kwenye basi, na elimu pia iweze kutolewa kwa ajili ya abiria kuepuka kushikana mikono wakiwa kwenye basi, lakini vile vile wakati wanapiga chafya, wanapokohoa tutumie vitambaa. Si mbaya pia tunapokuwa na maski chache kwenye mabasi au vyombo vyetu vya usafiri, tunasafiri mwendo mrefu. Kwa lazima pia tuulize abiria ambao pengine wana mafua, wana vikohozi, basi tuweze kuwapatia hizi maski kama ambavyo tunafanya huduma ya kwanza. Tunakuwa na ile box la huduma ya kwanza, kama mtu atalalamika kwamba anasikia kichwa kinauma au anataka kutapika, tunampa mfuko, si ndio? Kwa na sisi tuwe na hizi maski, walau tukiuliza kwamba ni abiria gani anakohoa au ana mafua makali au ana mafua. Na mara nyingi tunavyokwenda, unavyopita kwenye ile korido ya basi, unaweza ukaona tu. Kwa mtu huyu tumpatie maski ili aweze kujifunga na kusaidia kupunguza.
Sisi tunakwenda mpaka nchi jirani ya Kenya kwa kutoa huduma. Hivyo tunaamini kupitia kampuni yetu Watanzania na wasio Watanzania wa kutoka nchi mbalimbali wanatumia vyombo vyetu vya usafiri. Kwa hiyo kuna mwingiliano mkubwa sana wa abiria. Kutokana na mwingiliano huo, basi tunaamini kwamba virusi hivi ambavyo vimeathiri wenzetu mataifa mengine kwa kiasi kikubwa, basi tusipochukua tahadhari vinaweza vikatuletea sisi shida. Ninaamini tukiambiwa leo hakuna watu kusafiri, tunaamini gari zetu zitasimama na tutakuwa na abiria atakayesafiri. Kwa hiyo ili kuona kwamba Tanzania inaendelea kustawi na tunaendelea kuchukua tahadhari, basi tumeona leo tufanye warsha dogo ya kutoa elimu kwa wateja wetu wanaopitia kwenye kampuni yetu.